Mwako, nyumbani mwa mfalme lazima watafute appointment, lakini sisi umesema tusiache kukutana kama iwapasavyo watakatifu wako. Nasi Bwana tumekuja mbele za uso wako tukapate kula na kunywa. Baba, roho zetu zisitoke kama zilivyoingia. Tusiwe watu wa kusikia tu kama kuta, alafu yale maneno tunayoyasikia yakagonga ukuta na yakarudi kwa yule aliyoyatoa. Ila Baba, mioyo yetu isiwe ukuta, mioyo yetu isiwe mwamba mgumu, mioyo yetu Bwana isiwe miba, na mioyo yetu isiwe njia wakapita wengine sisi tukabaki, maana tukasongwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Tunatamani yale yote tunayokula yakapate kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi wakati huo unakaa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa mshike jirani yako mkono sasa. Mshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakusalimia. Mgeukie wa pili, mwambie mchungaji anakusalimia. Ehe, wewe ni familia. Bwana Yesu asifiwe. Muongezee Yesu makofi. Na awali ya yote napenda kumshukuru Mungu tena kwa fursa hii ambayo ameweza kunipatia hata kusimama nyumbani mwake tuweze kuendelea kuzinena habari za Bwana na kuhakikisha tunaukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana wazee wa kanisa, nimefurahi tena kuwaona Jumapili njema ya leo. Wainjilisti najua yupo leo, ameaga kwa sababu anaenda kuhudumu mahali Mama Anne, yani Speciosa Boniface, kwa kazi anayoifanya. Mpigie makofi Mungu kwa ajili ya huyu mama. Amekuwa baraka kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na namchukulia kwa uzito sana kwa sababu nilirejea hata Jumapili iliyopita, wakati wewe umelala, yeye yuko hapa anaomba kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Wakati wewe umetingwa na kazi zako, yeye Jumatano yuko hapa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya ibada. Mashemasi, Mungu awabariki sana. Katibu wa kanisa pia amenipa udhuru, yuko ametingwa na kitu kimoja hivi huko, amekimbia mara moja, na Mungu amtangulie alichokufanya, akamfanikishe na amrejeshe salama. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa ajili yake pia. Si zaidi sana kwenu sasa. Kila mmoja mmoja umeacha kitanda chako, umeacha kiti chako, sebule nzuri, TV kubwa. Mungu si akubariki eh? Mungu si akubariki eh? Jipigie makofi sasa. Alafu baada ya kuwa umejipigia makofi namna hiyo, hebu kigeukie kiti ambacho kipo mbele yako na hakina mtu. Najua kuna safiri akaitwe sasa, iwapo ana udhuru, e Bwana, akashurutishwe aliko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana ukamlete akafike mahali hapa akiwa mzima wa afya na neema yako ikiwa pamoja naye, katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Muda sana wakati. Hakuna sababu ya kama mtu ameimba Jumapili iliyopita, Jumapili inayofuata unampumzisha wawili ambao hawakuwepo, alafu neema ya Bwana inatembea. Tukitembea kwa wakati tunamaliza. Usije ukanibadilishia ukanipa ile mic ile ile juu ya baki katika shina ili kushikilia mtiririko wa baraka. Baki katika shina ili kuendelea kushikilia mtiririko wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ameni haijatosha. Ukiona narudia ujue ameni haijatosha. Bwana Yesu asifiwe. Inakutia katika shina ili kuendelea kushikilia mtiririko wa baraka. Jumapili iliyopita nilieleza kwa mapana na marefu, nadhani sitamani kurejea kule. Nikupitishe hapo haraka kwa dakika 3. Nilikwambia ya kwamba ukiuangalia mti kama ulivyo, na ili mti uweze kupokea, matawi yaweze kupokea Chakula. No, yaweze kupokea virutubisho, nutrients zinaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Madini ya hapa na pale, maji, lazima liweko shina. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, lazima liweko shina. Na lile shina ndio huwa linapeleka taarifa zote kwenye matawi. Sasa ukiona matawi yanamelemeta, ukaona majani ya mti yananawili, yanaweza kustawi, yakapokea jua, yakatengeneza chakula chake, ujue tayari kuna virutubisho kadha wa kadha vilipanda kupitia shina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukajifunza kwa habari ya mti, mtu mwenye shamba. Nikamwambia neno la Bwana linazungumza kwa habari ya mkulima. Huyu mkulima ni nani? Nikakueleza ili mtu awe mkulima lazima awe na sense of ownership. Unaposema mkuu, maana yake huyu mtu anamiliki kilimo, huyu mtu analima mbegu, anamiliki mazao. Lazima pawe na sense of ownership, lazima pawe na namna ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema lakini ili aitwe ni mkulima lazima kuwepo na mbegu ya kupanda. Tukasoma Luka 8. Anasema tazama, kuna mtu mmoja alienda kulima, akabeba mbegu zake. Wakati anatembea kwenda kulima, nyingine zikadondoka, hizi zikaanguka hapa na pale. Tukazungumza kwa habari ya lazima awe na mbegu, apande, amiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Yesu akatuambia katika Yohana 15 mstari wa kwanza, anasema mimi ndio mzabibu wa kweli na Baba yangu ni nani? Ni mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi ni matawi katika mzabibu huu. Kwa hiyo nikazungumza kwa ukamilifu wake, nikasema hapa tunampata mkulima, lakini bado zaidi ya hapo tunapata mti au mbegu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukajua huyo mti au mbegu ni Yesu Kristo. Sema ni Yesu Kristo. Leo tuangalie, tukajifunza kwa mapana sana pale, sitaki kurudia huko kwa sababu ya muda pia. Leo tuangalie ni nani aliye mwangalizi wa shamba. Kunakuwa na mkulima, kunakuwa na mbegu, lakini sasa ni nani aliye mwangalizi wa lile shamba? Bwana Yesu asifiwe. Luka 13. Luka 13 mstari wa 6 hata wa 9. Unaweza ukasoma katika jina la Yesu.
Luka 13 mstari wa 6 hadi wa 9.
Amen.
Biblia inasema,
Ehe.
akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake.
Katika shamba lake la mizabibu. Haya tunayosoma hapa. Huo mstari wa 6, Biblia inasema hapo katika mstari huo wa 6 kwa maneno ya fasihi nyepesi, anasema alikuwako mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona mambo matatu ambayo nimefundisha, mawili ya awali, la tatu ambalo naanza nalo sasa. Anasema huyu mtu alikuwa mmiliki wa mtini. Huyu mtu alikuwa mmiliki wa shamba. Anasema akatoka akaliendea lile shamba auone ule mtini. Bahati mbaya alipofika katika ile shamba lake la mizabibu, akakuta juu yake hapana matunda. Mwambie jirani yako, akakosa matunda. Ukumbuke kwenye 15 Yohana tulijifunza mstari wa kwanza na kuendelea pale. Yule bwana mwenye shamba ambaye Yesu Kristo anasema pale ya kwamba tazama, mimi ndio mzabibu wa kweli Na kama mimi ni mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima. Na kama Baba yangu ndiye mkulima, basi ninyi ni matawi katika mzabibu huu. Angalieni sasa, kuweni makini sasa. Kila tawi lisilozaa ndani yangu, Baba analifanyaje? Baba analifanyaje? Baba analifanyaje? Analiondoa. Lakini lile linalozaa, Baba yangu analisafisha ili lizidi kuzaa sana. Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mistari hii anaturejeleza pale Yesu baba yake anakuja kutafuta tunda kwenye mtini. Mtini hauna tunda, zabibu hazina tunda. Akasema, mbona huu mti unaiharibu nchi? Mwambie jirani yako, usipozaa matunda unaiharibu ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Umepanda mchungwa au mipapai, huwa wanasema kuna mipapai mingine inakuwa dume haizai, si ndio? Umepanda shamba lako mipapai 100, kati ya 100 mipapai 20 ndio ikaonesha inaweza kuzaa matunda. Ile 80 utaifanyaje? Lazima utaiondoa. Kwa sababu gani? Unajaribu ardhi. Yaani ni kama unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako mwambie, wewe utazaa sana, kwa sababu umeshakwisha kusafishwa kwa lile neno. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa yule mwenye shamba anamwagiza sasa mtunza shamba. Mwambie kuna mtunza shamba. Ongeza tena kasauti kidogo, mwambie kuna mtunza shamba. Sasa huyu mtunza shamba ndio huwa anajua thamani ya mti. Anajua jinsi alivyokaa nao akauhangaikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mzabibu wa kweli unasema ya kwamba ninyi ni matawi na Baba yangu ndiye mkulima. Msipozaa atawakata, lakini ukizaa hata kama ni kidogo, hata ukionyesha kwamba una namna unaweza ukachipuka, anasema atakusafisha. Anayekusafisha ni nani? Ukisoma katika Luka hii 13, mtunza shamba ana wajibu wa kuhakikisha unazaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, e Bwana, hebu uache kwanza, hebu ulegezee kwanza hasira, hebu poza poza kidogo. Yamkini tukinyeshea maji leo, yamkini tukiwekea mbolea leo, yale majani yakapata jua kutoka kwako, iki mti utatengeneza chakula chake na baadaye utazaa sana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile pale napenda sana ule mstari wa 10 na ngapi? Ule mstari wa 7. Wa 7. Wa 8 samani. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi. Atuache tena muda huu, atuache tena lisaa hili, atuache tena mwezi huu, atuache tena masaa haya, atuache tena mwaka huu, aone kama hatutamzalia matunda. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usimkatie mtu tamaa. Ongeza tena sauti, mpe tano, mwambie usimkatie mtu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tuongeze tu. Na akuachia pale, akasema hata niupalilie. Oh, anaweza akakupalilia bado, anaweza akakutengeneza. Ngoja nikwambie iko hivi, panaweza pakaonekana pagumu, Bwana anasema anakutangulia mbele akasawazishe palipoparuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza